Imekuja hapa imeletwa na Gladys Nyasuna Wanga. President William Ruto hawezi kuja Homa Bay bila kukuja na Mama Gladys Wanga. Hawezi kuja. Hawezi kuja, mimi najua. Lakini sasa wacha niseme mambo matatu ambayo ni muhimu kwa chama yetu. Jambo la kwanza, mimi nimesikia wengine wakipiga kelele wakiongea juu ya mambo ya zoning. Mimi nasimamia mambo ya uchaguzi katika chama yetu. Sisi hatujasema tunakataza mtu yote kusimama. Kama wewe unataka kusimama, wewe uko na uhuru ya kusimama, na hiyo ni katiba inakubali kila mtu asimame chochote anataka. Hakuna mtu anaweza kataza mwingine kusimama. Iko mtu anataka kusimama hapa? Iko mtu anaweza kataza kusimama? Kila mtu hapa Kenya kikatiba ako na ruhusa ya kusimama kiti yoyote anataka, kuanzia Jadongwe mpaka president. Wewe simama tu, hakuna mtu anakataza wewe kusimama. Lakini vyama hapa duniani, ukienda huko Amerika, uende huko London, huko England, ukuje hapa Kenya, kila chama iko na strong yake. Huko Amerika kuna blue zone na red zone. Huko England iko Conservative Party stronghold, Labour Party stronghold. Kila chama iko na stronghold yake. Sisi ile kitu tunakumbusha Wakenya ya kwamba ODM pia iko na stronghold zake hapa Kenya. Tunasema hapa Nyanza ni stronghold ya OD, huko Coast ni stronghold ya OD, Nairobi ni stronghold ya OD, huko Northeastern ni stronghold ya OD, huko Western ni stronghold ya nani? OD. Hey, sisi tunakumbusha watu, sisi Baba Raila Amolo Odinga ametuachia strongholds ambaye sasa hivi vile tunaongea wabunge, magavana, senators, MCAs wote wamechaguliwa kwa chama ya ODM. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Sisi tumesema tunataka kulinda strongholds zetu. Unajua hapa siasa chama, nguvu ya chama inapimwa na wako na wabunge wangapi, MCAs wangapi, governors ngapi, senators ngapi. Haipimwi ni kama ile ya Martha Karua ambayo unakuja tu na kitenge. Tumeelewana? Ama hii ya Rigathi Gachagua ambayo haina chochote. Sasa sisi hatujakataza mtu kusimama. Wewe kama unataka kusimama, simama. Lakini utakutana na nguvu ya ODM kama chama kwa stronghold yao. Na ODM pia itakuwa na demokrasia ndani yake. Watafanya free and fair nomination. Kama mtu ametosha kushinda mimi ambaye anataka kuwa mbunge wa Suna East, tutamenyana yeye kwa nomination. Hiyo ndio demokrasia. Akinishinda na wachia yeye, nikimshinda pia bado naendelea kuwa mbunge, si namna hiyo? Lakini tusitishwe ya kwamba ODM haina stronghold. Hiyo utaenda kueleza mama yako, sio sisi. ODM iko na stronghold zake kuanzia 2007, 2013, 2017, 2022. Kuna eneo bunge ambayo hakuna mbunge mwingine ameshinda other than ODM. Tumeelewana hapo? Leo nimewachia hapo. Hiyo nimesema nini? Nimewachia hapo. Ya pili, jambo la pili, juzi nimesikia mtu anaitwa Rigathi akiongea ati anasema oh, sasa ODM wameanza kulia, sasa niliambia hawa Kasongo ni mtu mbaya. Wewe sikia bwana, sisi hatutaki mawaidha yako. We don't want your advice. You are the last person who can advise chama ya ODM.